Kuyaheshimu, usimheshimu yule mtu aliyeko mbele yako, heshimu ile anointing iliyoko ndani yako ili iweze kukutoa. Kiwango unavyoiabuse, kiwango unavyoidharau, ndivyo kiwango unazidi kujifunga. Unapoanza process za kufunguliwa, ukajikuta unaenda unaingia kwenye conflict na spiritual father wako, anaanza kwa shida. Shetani anachopata ni uhalali wa kukuzidi kukutapa. Ndio maana kuna watu walienda makanisani wakakutana makwani, mambo yao yakazidi kuwa mabaya. Kwa sababu gani? Kuna vitu walifanya havikuwa fair. Kwa hiyo unapoanza mchakato wa deliverance, jitahidi sana hivyo vitu kwako visiwepo. Kuwa makini na nguo unazovaa, kuwa makini sana. Kwa mtu anayejua deliverance, huwezi kuvaa nguo inabana makalio mwanamke, huwezi kumuonesha mtu mapaja yako. Kwa sababu gani? Unapoonesha, unajua unapotubania makalio, unajua nini? Niliwasomea mstari sio lini, nikamwambia unapojipiti namna hiyo ukajibana pesa, njoo, niko tayari unitumie, njoo, hii ni free. Unatangaza biashara. Sasa unapotangaza biashara, watu tu wanaume, niliwahi kuambia kwamba wanaume huwa wanatamani kwa kuona, au huwa hisia zao zinaamka kwa kuona. Kwa hiyo mwanaume akiangalia hivi anaona chupi ilivyokuchora, vimakalio, kucheki hivi, tayari ndo anazini na wewe, anazini na wewe. Kwa yale mapepo yanapata nini? Nafasi, kwa sababu akikutazama, akikutamani, ameshakutia unajisi. Yaani umeshachafuka, umeshachafuka. Sio uchafuka unajua wewe. Yaani umeshachafuka tayari, amepata nafasi. Sio ndio sababu ninatubu nitakase. Unatakiwa ukatubu kama aliyezini kabisa guest. That why Mungu akasema wanawake mjisitiri. Mungu alikuwa na maana yake awalinda. Kuna wamama hapa, Jumamosi tutaongea. Jumamosi tuna kongamano la wanawake tarehe 26 saa 4. Kuna wamama wako hapa, wakifika nyumbani kama ameolewa, hamtaki tena bwana wake. Anasema nimechoka, asikii ile hali. Ile hali haipo. Sasa ameshashughulikiwa mchana kutwa. Kuna wamama wako hata wabinti wako hapa, wakifika nyumbani hawezi hata kuoga, anaona bora alale. Yuko hoi, amechoka over. Why? Amepigwa vizuri sana mchana kutwa. Ameshughulikiwa vizuri. Yaani sio kaona Faridi kuonyesha makalio amepana afu amepana hivi ukafikiri ni nzuri. Hey, ni hatari kuliko kwa mwanamke. Ni hatari. Ni hatari. Unamuinvite adui. Unamwalika adui. Unamuonyesha nani eti makalio umevaa na kachupi kamekuja huku, umevaa na kataiti kanaonekana huku. Mwanaume akiona tu urembo wa body wa ile tight, unaita tight. Mwanamke akaona tu, mwanaume akaona tu urembo una tight, tayari Abdalla anawaka. Ndivyo alivyo. Mwanamke yeye hisia zake zinakuja kwa kuguswa au kwa kushikwa, ndio inakuja. Kwa kidogo naona una nafuu. Sasa angalia mnavyotaabishwa. Unavyoacha maziwa nje, ukaacha tu kifua chako nje, mfereji ukaacha nje, tayari unajinajisi. Wengi wenu hamwezi kuolewa, wengi wenu hamwezi kudumu kusimama kwenye ndoa vizuri. Kwa sababu gani? Ya namna ambavyo mmetiwa unajisi. Kwa sasa fika mahali utapuuzia na mtu ataka, kwa sababu kuna namna unaridhishwa bila wewe kujua. Yaani kuna watu hawazini kabisa kimwili, wameokoka kuliko Yesu, lakini sasa wanavyotembezewa huko barabarani, Yesu ndiye anajua. Tuishie hapo, mnaniangalia kwa huruma. Si Biblia imesema amtazamaye mwanamke kumtamani amekwisha kufanya nini? Kisha kuzini. Sasa angalia aina ya nguo unazovaa wakati unaanza deliverance. Kwa sababu nini? Ile ile yenyewe inafungua mlango wa mapepo ndani yako. Ndio maana nasema mimi nimetoa wapi mapepo? Mimi yametoka wapi? Yametoka wapi? Wakati wa kitu. Wewe brother, my sister, acha nikwambie.